Before tujaingia 2020, moja kati ya bonge ya pati ambayo ilitikisa tikisa watu kidogo ilikuwa ni ile pati ya mdada Hamisa Mobetto. Tunafahamu kabisa mdada Hamisa Mobetto ni moja kati ya mdada ambaye kiukweli kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema ni mdada ambaye alidamsh kinoma noma siku ya pati yake ya happy birthday, na pia vile vile ni moja kati ya mdada ambaye ameonekana kwa hizi siku mbili tatu kama anafuata nyayo sana za mdada Zari Hassan. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mdada Hamisa Mobetto kabla ya party ama before sikukuu ama kumbukumbu ya ile siku yake ya kuzaliwa, mdada Hamisa Mobetto aliweza kuposti picha mbalimbali zikimuonyesha ya kwamba amezifanyia shooting kitandani, alafu idea ya location ni ile ambayo pia mdada Zari Hassan aliitumia kabla ya birthday yake. Nikimaanisha ya kwamba alifanya photoshoot ya before ama tunaweza kusema pre-birthday, na zilikuwa zimefanana na zile ambazo alifanya mdada Zari Hassan. Na tukumbuke ya kwamba mdada Zari Hassan huwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa before kabisa ya Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto yeye amesherehekea siku yake ya kuzaliwa tarehe 10 ya Disemba, lakini mdada Zari Hassan huwa anasherehekea kwenye mwezi wa 9. Nikwambie tu watu walikuwa wanazungumza sana, watu wakadisi wakasema oh, Hamisa Mobetto kama siku hizi nowadays anafuatilia sana nyayo za mdada Zari Hassan, anapenda kuwa kama yeye, anapenda maisha ya Zari na maneno mengine mengi ambayo yalikuwa yanasemekana kulingana na vile ambavyo sasa hivi mdada Hamisa Mobetto anafanya. Ni kweli ni moja kati ya mdada ambaye amekuwa kimya sana na siku hizi huwa hatumii sana social network kujibizana na watu. Mara nyingi sana mdada Hamisa Mobetto huwa yeye siku hizi bana ametulia tulia, alafu akizungumziwa kwa lolote lile anatafuta udhibitisho na anawapa watu majibu. Imekuwa tofauti na kipindi cha nyuma. Tunajua, unajua timbwili timbwili lilikuwa likiamshwa na Hamisa Mobetto, kiukweli ilikuwa inatisha kinoma noma, maana Hamisa alikuwa akianzisha timbwili basi kila mmoja atafurahia hiyo show, maana tunaweza tukasema ilikuwa kama ni show ya kibabe, kila mtu anataka ajue imekuwaje, ni kwa nini, na Hamisa naye pia anawajibu vile ambavyo inatakiwa. Moja kati ya maneno ambayo mdada Zari Hassan amekuwa akiyatumia sana, akasema ya kwamba moja kati ya kitu ambacho kitakufanya wewe ufurahi na uishi maisha ya kufurahi ni kuaccept kile ambacho unakuwa nacho, ni kuaccept sehemu ambayo wewe uko kwenye maisha na kile ambacho unakifanya kila siku. Hivyo hii inaonekana kwa mdada Hamisa Mobetto kama design fulani hivi hajakubali kile ambacho kinampata kwenye maisha yake na kile ambacho anazidi kukifanya akitamani mengi zaidi. Mimi nikwambie tu ya kwamba mdada Hamisa Mobetto amepigwa dongo kulingana na lile gari ambalo lilisemekana kwamba ni gari lake, na mpaka sasa hivi bado yeye anakandia kwamba ni gari lake ambalo yeye bana ameweza kulipata kulingana na hiyo siku yake ya kuzaliwa, ameweza kuzawadiwa. Lakini nikwambie tu ya kwamba kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kama design fulani hivi, hiyo story imekuwa ni aibu, imekuwa kama ni kiki, unaona eh? Na aibu hii ikaonekana kama ni aibu fulani hivi ambayo kiukweli mdada Hamisa Mobetto hakustahili. Aibu kama hii angetakiwa atafute namna ambayo ataweza kujistiri kwa namna nyingine, lakini si kuweza kuonyesha ya kwamba yes amenunua gari ama amepewa zawadi ya gari, alafu pia vile vile akaweza kutuonyesha na vitu vingine vingi, lakini kitu ambacho kilimfanya mpaka watu wasiamini kabisa kwamba mdada Hamisa Mobetto lile gari amelichukua tu ili apigie picha na atambe nalo ni kulingana na caption ambayo aliweza kuiandika yeye hapo, alafu pia vile vile akuweza kutuonyesha kadi ya gari. Unajua siku zote ukiwa umeonekana kama kitu ni chako, basi kuna udhibitisho ambao huwa bana wadada wa mjini tunawafahamu, huwa wanajitamba na udhibitisho wa kuonyesha kadi na mambo mengine kama hayo. This is not the first time jamani, ma celebrity wa Bongo huwa wana drama hatari hatari. Hata kwa shoga yake ambaye sasa hivi ameonekana ni shoga yake damu damu ambaye ni mdada Wemasepetu, na yeye pia vile vile alionekana kuzawadiwa gari na mdada Aunty Ezekiel, lakini hatujui kipi kimeendelea na mwisho wa lile gari imekuwaje. Maana moja kati ya clip ambayo iliweza kunaswa ya Aunty Ezekiel ni kuonekana akiwa anaendesha lile lile gari ambalo aliweza kumzawadia Wemasepetu, kwa watu wakaona kama hizi drama zimezidi hapa Bongo. Kwa hiyo design fulani hivi kama hakumzawadia kweli lile gari, bali alikuwa tu anataka atuoshe kwa namna moja ama nyingine, lakini bado people are still asking, hivi kiukweli imekuwaje? Nini ambacho kinaendelea kati ya mdada Hamisa Mobetto na hilo gari lake ambalo sasa hivi limekuwa Moja kati ya story imekuwa kama ndio vijembe vinatokea huko, maana mdada Hamisa Mobetto ameshindwa kujizuia, na yeye mwenyewe akaenda kuandika kwenye Insta story yake, akaandika kulingana na jinsi ambavyo watu wanamdisi na kumwombea kwamba ni muosho tu, kiukweli anajaribu kushindana na Zari Hassan lakini hatoweza, na watu wakaongea maneno mengi sana ambayo kiukweli hayapendezi, wakamfananisha kabisa na moja kati ya mtu ambaye anashindana kuwa na maisha fulani hivi lakini bado hajayafikia. Hivyo watu wakamwomba tu atoboe kiukweli, unaona eh? Na watu wengine wakawa wanazungumza mengi sana, mpaka wengine wakamwambia kabisa kwamba huna jeuri ya kushindana na mdada Zari Hassan. Kiukweli Hamisa Mobetto anatakiwa atulie kwa namna moja ama nyingine. Ndivyo ambavyo watu walikuwa wanasema, watu wakawa wanazungumza. Lakini nikwambie tu ya kwamba Hamisa Mobetto yeye kulingana na hivyo vitu ambavyo vinamuhusu, hiyo story, maneno yote hayo, jinsi ambavyo inaonekana kwamba amefake life na pia vile vile amewadanganya watu sana, na mafansi wamekasirika, watu wamedrop comment zao zikiwa zimebeba hisia nyingi sana kiukweli. Lakini bado tu kuna ambao wamesema kwamba wote ni wivu, jamani, mnamuonea wivu Hamisa kwa sababu nyie mmeshindwa kuwa na gari kama hilo hapo. Wengine basi wakasema ili Hamisa uondoe mgogoro na dhuluma, kiukweli natakiwa tu utuonyeshe kadi za hiyo gari kithibitisha kabisa kwamba ni gari yako, unaona? Na maneno mengine mengi, na watu wengine wameongea mengi, na ni kweli moja kati ya kitu ambacho tunaweza kusema kitamuokoa Hamisa Mobetto, ingawa si kwa lazima sana aonyeshe, lakini kwa sababu huyu ni celebrity na ukishakuwa msanii alafu ukawa unaonyesha watu jinsi ambavyo hauna trust nao, na wakati wao wanakuamini, wanakufuatilia, wanakusapoti, basi wataona kama design fulani hivi unawazingua. Kwa watu wakaomba tu kama inawezekana, basi mdada huyu bwana ahakikishe tu ya kwamba anawaonyesha kadi, itakuwa imetosha zaidi kuliko kuendelea kuhangaika na kutafuta vitu vingi sana. Kiukweli mimi nikwambie tu sasa hivi watu watakufa na pressure kiukweli. Kuna uwezekano mkubwa 100% ya kwamba Hamisa Mobetto hilo gari ni la kwake, na kuna uwezekano mwingine pia Hamisa Mobetto hilo gari sio la kwake, kwa sababu ni gari ambalo limeonekana likiwa tayari picha zake zipo kwenye mitandao ya kijamii, means kwamba hilo gari linamilikiwa na mtu ambaye bado mpaka kwa sasa hivi hatujamfahamu, lakini ni gari ambalo lipo na si kwamba ni gari ambalo Hamisa Mobetto maybe ameanza kulimiliki hiyo siku. Bado watu wanahitaji vitu vingi sana ambavyo vitakuwa ni udhibitisho kwao ili waamini kabisa ya kwamba hilo gari ambalo Hamisa Mobetto ameweza kutamba nalo na kuonyesha kabisa ya kwamba ni gari lake, ni ndinga yake sasa hivi mjini, wanahitaji udhibitisho mwingi zaidi, ikiwemo kadi ya gari ambayo itaonyesha kabisa kwamba mmiliki halali wa hilo gari ni mdada Hamisa Mobetto. Unajua bana, watu wamefunguka, wameongea, kila mmoja ametupia kwake kwenye comments. Watu walivyoona tena hilo gari lilishawahi kuonekana mtu akiwa na gari lake kapigia nalo picha, basi watu wakaanza kumind, wakasema design fulani hivi Hamisa anatudanganya. Alafu kama kawaida inavyosemekanaga kwamba moja kati ya maisha ambayo si ya ukweli kwenye mitandao ya kijamii ni maisha ya macelebrity wa Bongo, huwa ana fake sana life. Hivyo Hamisa Mobetto ameweza kudhibitisha kauli hiyo kulingana na jinsi watu sasa hivi wanavyo mind kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo imekuwa ni gumzo, lakini kuachilia hilo gumzo, Hamisa Mobetto ameona asikae kimya, ametupia bonge ya kijembe kwenye Insta story yake, akasema ya kwamba mimi nakunukulia kutoka kwenye Insta story ya Hamisa Mobetto kwenye akaunti yake ya IG, akasema unaweza hisi ni maji ya uchungu, maana kila mtu ana haha kutaka kujifungua. Alafu akaweka kimoji kile ambacho kinashika hivi kama paji la uso, yani da kama mawazo mengi, alafu pia anashangazwa, unaona. Kwa hiyo Hamisa Mobetto amesema kabisa ya kwamba jinsi ambavyo watu wana haha, kila mtu ana haha kulingana na jinsi ambavyo Hamisa Mobetto amemiliki gari kama hilo hapo. Amesema kabisa ya kwamba utahisi ni maji ya uchungu kwa jinsi ambavyo watu wana haha, utafikiri wanataka kujifungua. Jamani, hilo ni moja kati ya bango kubwa sana ambalo Hamisa Mobetto kwa siku hii ya leo ameweza kuwatupia watu kwenye Insta story yake. Nikwambie tu watu wanazidi kuhaha kiukweli, maana mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kuwa mengi muda mchache. Watu wanajiuliza which is which, ukweli uko wapi kati ya Hamisa Mobetto Na gari lake hilo hapo, ama ni gari la kufeki kama tulivyoona kwamba hilo gari tayari lilishakuwa na mmiliki wake, na picha zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, na kama hujapata kuziona hizo picha, basi hakikisha tu ya kwamba una follow account yetu ya IG kama Bongo T ama Bongo Touch, alafu pia vile vile una subscribe na kutana na notification ili uweze kuhabarika zaidi na uwe moja kati ya mfuasi wetu. Sio unaanzaje kupita bila kudrop that comment of yours? Utueleze wewe unaona haya maisha ambayo yanaendelea sasa hivi kwa wasanii wa Bongo sana sana ma celebrities ku fake life kwenye mitandao ya kijamii ni sahihi? Na pia vile vile hawa ambao wamemchamba na kumnyambua mdada Hamisa Mobetto kwa maneno ambayo kidogo si ya kuweka hadharani na kumwambia kabisa kwamba ana fake life si vizuri, atapoteza mafans. Unahisi amefanya kitu cha maana? Na hao ambao wanamtupia madongo pia wamekosea ama wako right kwa kumweleza? Kwa sababu kumbuka, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mimi sina la kuzungumza, nimekuachia wewe mtazamaji wa Bongo 2 drop that comment of yours, lakini ukweli uliopo katika mitandao ya kijamii ni kwamba mdada Hamisa Mobetto inasemekana kabisa kwamba gari ambalo alionyesha kuzawadiwa ile siku ya birthday yake ilikuwa ni gari la kufake, means kwamba hilo gari tayari lina mmiliki wake, na vile ambavyo yeye hajaweza kutuonyesha kadi ya gari na umiliki halali wa lile gari, basi watu wanaamini 100% ya kwamba mdada Hamisa Mobetto basi amefake hiyo story nzima, na pia vile vile ameenda kugharamikia kutafuta gari na kupiga picha. Ingawa kuna baadhi ya vitu ambavyo vilizungumzwa na baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye ile pati yake na kusema kwamba ni ngumu sana mtu kwenda kumwazima mtu gari alafu aje apige nalo picha, lakini mimi nakwambia ni rahisi sana kama unamtoa mtonyo wa maana, maana atakuruhusu tu. Kwani shilingi ngapi kupiga picha na gari na nafahamu ya kwamba ni langu? Ni kitu kirahisi sana. Cha muhimu tu kwamba inaingiza faida ndicho cha muhimu zaidi, maana sasa hivi bana, jinsi ambavyo maisha Bongo yamekuwa tight, kila kitu biashara, alafu kila kitu pesa. Mimi yani anao kiniita hivyo unakuwa umetisha zaidi. Nikushukuru sana ambao unazidi kutenga time yako kutufuatilia since day one mpaka sasa. Sina la ziada, kesho nao pia ni siku. Kumbuka East to West, we always the best. Bye bye.